Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram ameibuka hapa na story akidai kuwa aliyekuwa mke wa marehemu MC Pilipili Cute Mena yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu jamaa ambaye anajihusisha na masuala ya kushona suti anaitwa Mr. Kodi. Sasa Maimartha kwa ujasiri mkubwa akiwa anajiamini kweli kweli amempigia simu Mr. Kodi huyu sasa jamaa ambaye kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba yuko kwenye mahusiano na Cute Mena, huyu aliyekuwa mke wa marehemu wa MC Pilipili. Maimartha anaenda mbali zaidi, anasema huyu jamaa alikuwa kwenye mahusiano na huyu mke wa aliyekuwa mke wa MC Pilipili Cute Mena toka au tangu MC Pilipili akiwa hai, ni kwa mujibu wa Maimartha. Sasa tumsikilize hapa Maimartha alivyompigia sasa huyu mchizi kumuuliza kuhusiana na hilo swala, na majibu ya jamaa yalikuwa ni haya hapa.
Okay.
Nimepewa video zenu, picha zenu, nimefurahi. Cute Mena ni binti mzuri sana.
Maimartha ndo nani?
Maimartha Jesse, mimi ni mtangazaji wa Mai TV.
Maimartha Joseph
Jesse
ambaye unahusika na nini?
Ni mtangazaji mimi.
Mtangazaji wa TV gani?
Mai TV. Hongera sana Ima.
Hongera na nini dadangu? Unazungumzia nini? Kuna shida gani?
Hakuna shida, mimi nakupongeza mahusiano yako na Cute Mena. Ni mazuri sana. Hongera sana. Unasema mimi ni mchawi?
Kwa sababu naona unanitafuta as if unajua hiki ni kipindi cha mfungo. Unapomtafuta mtu inabidi unamtafuta ukiwa na nidhamu. Sasa kama unajiheshimu, unamtafuta mtu, unamtafuta mtu, unamweleza kuhusu habari za mtu, inabidi unazungumza katika namna ambayo mtu atakuelewa. Umejitambulisha.
Mbona mimi umenielewa?
Unamtaja mtu kwangu. Kuna shida gani? Unanitajia mtu huyo? Huyo mtu ni nani unayemtaja kwangu?
Mbona mimi nimezungumza vizuri tu.
Okay.
Tunafahamu kwamba una mahusiano na Cute Mena. Tuna video zako.
Nina mahusiano na Cute Mena. Cute Mena ndio nani?
Tuna video zako, tuna audio zako. Kwa hiyo I just wanted to know kwamba mnaendeleaje. Na tunafahamu kwamba hata hiyo gari unayoendesha. Inasemekana kabla hata ya kaka yetu MC hajatuacha, inasemekana wawili hawa tayari walikuwa wameshaanza mahusiano. Na huwezi amini sasa hivi wanaishi kwenye ile ile nyumba ambayo Cute Mena alikuwa anaishi na marehemu. Wanaingia, wanatoka, na majirani wao kazi yao ni kushuhudia kile kinachoendelea, huku kila mtu akiwa na wazo lake. Wengine wanasema sio sawa, wengine wanasema jamani, kwani wamekatazwa waendelee tu.
So kama ambavyo tunatoka kusikiliza, unaweza ukaona hiyo vita hiyo ambayo Maimartha amejiamini kweli kweli kuianzisha na kuifanya na huyo Mr. Kodi mpaka jamaa anafikia hatua ya kumuita Maimartha ni mchawi kwa sababu anadai kuwa kitu ambacho Maimartha anakizungumza yeye huyu jamaa anadai kuwa hakifahamu. Maimartha akasema, amkeni, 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 mrembo wetu Cute Mena yupo ndani ya penzi zito na mshona suti. Huyo mshona suti naye anaitwa Emmanuel Samson maarufu kama Mr. Kodi. Wote wamezungumza na Maimartha. Da, aisee, mambo haya ni mazito kweli kweli. Mambo ni mazito kweli kweli. So hapa maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake hapa kwa Maimartha, baada ya Maimartha bwana kuwa amekuja na hii taarifa akidai kuwa huyu aliyekuwa mke wa MC Pilipili yuko kwenye mahusiano na Mr. Kodi. Huyu hapa anajiita Natasha Simba Soka Club akacheka kweli kweli. Machine kalia kweli kweli hapa. Huyu anasema sema nini ujue? Mkaka ni handsome bala. Watapata watoto wazuri sana. Huyu akaja akasema lakini amfikie MC Pilipili. Huyu akacheka kweli kweli na kulia kwa ujumla. Huyu anasema da, umbea wa hivi sijui inabidi usomee, yani hauna kuogopa. Umbea wa hivi sijui inabidi usomee maana hauna kuogopa. Maimartha ni moja kati ya wadada ambao wanajiamini balaa. Yaani Maimartha kwenye kazi yake utamua, anajiamini sana.
Yeyote yule anampigia. Huyu anasema kuwa huyu akacheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba mke wa marehemu ameshapata mrithi. Da, kaweka emoji ya kulia. Huyu anasema Mai ndo nani? Cute Mena ndo nani? I just wanted to know. Mnaendeleaje? Ila Maimartha. Huyu anasema dada Mai, kwamba unafika hadi huku. Huyu akaja akasema kuwa Maimartha waache, wanajua kwamba wanajua umeisha jua. Huyu akaja akasema ndo maana wakali kweli kweli. Huyu akaja akasema kuwa kumekucha, Msukuma akakutana na Maimartha. Huyu akaja akasema kwamba ila wakaka wa boxer mbili jamani. Huyu akaja akasema kuwa Cute Mena ndo nani? Huyu akaja akasema aliyekuwa mke wa MC Pilipili. Huyu anasema eti jamani du. By the way, watu wanazungumzia Mr. Code alivyo mkana Cute Mena na kudai kuwa hamfahamu na kuuliza mara mbili mbili kwamba Cute Mena ni nani huyo? Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kuwa unasema mimi ni mchawi? Maimartha ameitwa mpaka mchawi na huyo jamaa ambaye ni Mr. Code. Huyu anasema jamani jamani huyu mama. Huyu akaja akasema huyu atengwe jamani, huyu atengwe. Maimartha mwache wifi yetu, kama mume alishatangulia mbele za haki tayari, kwa nini asiwe na mwenza? Na bado ni kijana kabisa. Huyu akaja akacheka. Huyu anasema sasa si wakatafute nyumba ndo waishi kwenye nyumba marehemu jamani. Huyu anasema waishi humo, sema Maimartha mbea tu. Ima na maisha yake kwake, na Mena anaishi kwake. Huyu akasema kwamba hakika anatakiwa awe na mwenza. Kwa sababu akikaa hivyo anaweza jikuta hapo kwenye tabia ambayo sio, anatenda dhambi. Huyu akaja akasema kuwa kabisa pia anajiheshimu sana huyu dada, apate tu mwenza.